Na mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni kwenye mtaa wa Tandika unaopatikana ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara. Leo tumemtembelea Mwanamisi Rajabu Sefu, binti aliyeshika ujauzito akiwa na miaka 15, akiwa kidato cha kwanza kwenye shule ya sekondari ya Likombe, lakini amekuja kujifungua akiwa na miaka 16. Lakini binti huyu alijifungua nyumbani kwao akiwa peke yake bila msaada wowote. Faida Online TV tumemtembelea leo kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye kujua baada ya kujifungua hali ilikuwaje, huduma alizozipata, hali ya mtoto, lakini mpaka sasa anatamani kurudi tena shule kuendelea na masomo au la. Lakini lengo ni kutaka kujua pia baada ya kujifungua alipitia changamoto gani, baba wa mtoto yupo na anatoa msaada wote mpaka sasa. Ndio vitu ambavyo vimetuleta hapa katika siku hii ya leo. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi. Mpaka nafikia hatua ya kujifungua, ulishawahi kuhudhuria kliniki hata safari moja?
Hamna.
Uliwezaje kukaa na ujauzito shuleni bila walimu kujua na wanafunzi wenzako?
Kutokana na mazingira niliyokuwepo mwenyewe. Nilikuwa hata sisikii uchovu, sisikii chochote kile.
Lakini ulijua kwamba umepata ujauzito?
Nilikuwa najua.
Nyumbani walijua kwamba una mimba?
Hamna, hawakujua.
Ulikuwa na tumbo dogo au ulikuwa unavaa majuba makubwa?
Nilikuwa na tumbo ndogo na nilikuwa napenda kuvaa majuba.
Wakati unajifungua hapa nyumbani mazingira yalikuwaje na ulikuwa na nani?
Nilikuwa peke yangu tu. Nyumba ya jirani kulikuwa tu na mbaba alikuwa anaumwa amelala kwenye mti.
Kwa hiyo ilipofikia mpaka unajifungua wewe mwenyewe kuweza kumtenganisha mtoto na ile mishipa mingine ya damu na nini, uliwezaje?
Sikufanya kitu kama hiko.
Ulifanyaje?
Maana nilijifungua kwenye saa 8. Mama alifika kwenye saa 12. Alipofika pale akaniuliza, mwana, kwani umpakata nini? Ndani mlikuwa na giza. Mimi sikujibu chochote. Akafika pale akiangalia kuna mtoto. Mwana akaniambia, mwana, kwani ulikuwa na mimba? Sikujibu chochote. Akatoka akaenda jirani kwa bibi. Aliporudi pale, alipofika pale ndio akaja na bibi. Wakasema umejifungua peke yako? Nikamwambia ndio, nimejifungua peke yangu. Alipofika bibi akaenda kununua kiwembe, wakakata, wakatenganisha mtoto na kondo. Walipofunga mara akaja mdogo akampigia mwenyekiti, wakampigia diwani. Alipofika diwani wakanichukua kwenye gari, nikaondoka nikaenda hospitali ya zahanati.
Kwa hiyo tangu unajifungua na mpaka mama anarudi kuja kukuta ukiwa na mtoto, yalipita kama masaa mangapi?
Mama alifungua saa 8, mama alirudi saa 12.
Kwa hiyo kama masaa 4. Na wakati huo mtoto alikuwa analia unamsikia ama?
Kipindi najifungua alidondoka kidogo, nikamuokota, nikamviligia nguo, alilia. Baada ya kuanguka ndo alipolia. Alilia tu mara moja, nikampa ziwa akanyamaza.
Kwa hiyo wakati mpaka unamnyonyesha ilikuwa bado hawajatenganishwa na wewe.
Ilikuwa kondo lile lishatoka na mtoto tayari ameshatoka, ikawa mtoto yuko kwake na mimi niko peke yangu tu.
Kwanza babake mtoto yupo?
Sijajua, maana sijawahi kumuona toka nijifungue.
Ulivyopata ujauzito na ukamwambia, yeye alisemaje?
Nilimwambia nilienda sehemu anapofanya kazi, nikamwambia hivi, nahisi kama mimi nina ujauzito. Hakujibu chochote kile na kuniambia chochote kile. Akanyamaza tu, nilivyoona tu hajibu chochote, mimi nikaondoka.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anauza duka Likonde
Duka sio la kwake.
la mjomba wake.
Kwa hiyo alivyoondoka ondoka hujui.
Mimi sikujua.
Tangu hapo mlishakutana tena ukaongea naye?
Hamna, sijakutana tena.
Na hajui tu kama ana mtoto au la.
Alijua.
Alijuaje? Alimwambia nani?
Asingekimbia, angekuwa juu sasa angebaki tu pale pale dukani.
Sio kwamba alikimbia ujauzito?
Hakukimbia ujauzito. Maana siku najifungua Jumapili alikuwepo, mpaka Jumatatu mimi naenda shuleni alikuwepo.
Kwa hiyo hujawahi kuonja msaada wowote wa baba wa mtoto? Mtoto anaitwa nani?
Nabil.
Nabel, wa kiume sio? Sawa. Huduma ambayo unaipata hapa nyumbani unaionaje kwa mtoto wako na wewe mwenyewe?
Nashukuru ilikuja kituo cha AGT la leo ndio kinachonisaidia.
Ndio wanakupa msaada. Na kuna watu wengine ambao wanakusaidia. Sawa, mtoto ana umri gani mpaka sasa?
Ana mwaka na miezi 2.
Na hapa nyumbani unaishi na nani?
Naishi mimi, mama, Fadhila na mtoto.
Huyo Fadhila ni mdogo wako?
Mtoto wa madogo.
Na hii nyumba ni ya kwenu ama?
Nyumba ya babu.
Babu mwenyewe yuko wapi?
Yupo kijijini.
Kijiji gani?
Mnima.
Okay, sawa. Mtoto amekuwa kufikia mwaka mmoja na miezi 2, tunamshukuru Mungu. Unatamani kurudi shule kuendelea na masomo?
Natamani kurudi shuleni kuendelea na masomo.
Vipi lakini uwezo ukaenda huko tukashuhudia tena mimba nyingine ukaenda shuleni?
Hamna.
Sija karudi tena baba mtoto basi mna mwana tuendelee na nini tulee mtoto au? Au utakubali? Nini ambacho kilikupelekea kuingia kwenye ushawishi wa kufanya mapenzi mpaka unashika ujauzito?
Hali tu ya maisha.
Hali ya maisha. Maisha magumu nyumbani. Kwani mama anafanya shughuli gani na baba?
Babangu ameshafariki toka zamani.
Amefariki ukiwa na umri gani?
Sijui miaka 4 sijajua.
Na mama?
Mama mkulima tu. Ana mlemavu wa mkono wa kulia na mguu wa kulia.
Kumbe pia ni mlemavu. Kwa hiyo nani ambaye alikuwa na ambaye anahusika hasa kulea familia na kupata chakula na vitu kama hivyo?
Mwenyewe mama.
Kwa hiyo unasema hali ngumu ya maisha ndio ilikupelekea wewe kufanya hicho kitu. Ni maisha yale ya shuleni, namna ya kupata hata pesa ya kutumia shuleni, uniform na vitu kama hivyo, au ilikuwa ni nini?
Hamna, shuleni kule ni kuhudumia tu bure. Alikuwa ananisomesha na diwani.
Diwani. Kwa hiyo hali hiyo ngumu ambayo ilikupelekea kufanya hayo mambo ni nini?
Muda mwingine la shuleni wakinirudisha michango midogo midogo.
Kwa hiyo na huyu babake mtoto alikuwa anakupa hela. Ulikuwa ukikutana naye labda kwa mara moja anakupa kama shilingi ngapi?
Kwa sasa sikumbuki.
Sawa, nadhani umeona madhara ya kufanya hicho kitu mapema, si ndio? Kuingia kwenye mapenzi, kushiriki mapenzi ukiwa bado mdogo na bado ukiwa shule, umekatisha na masomo yako pia. Kuna watu wanakuangalia sasa na wanataka kusikia neno lako. Unawashauri nini hasa mabinti wenzako ambao wako shule kwa sasa?
Nawashauri wasijiingize katika shughuli za mapenzi mapema kutokana na hali yao ngumu. Kwa sababu mimi mwenyewe sasa hivi natamani kuendelea na masomo, lakini ndoto zangu zimekatishwa.
Pole sana.
Asante.